Baba ndo baba msimu huu.
Sasa mimi nina kikosi gani? Na ukija kuangalia hiyo Simba yenyewe kuna wachezaji karibuni watatu wanatakiwa tena. Eh? Kwa hiyo hata nikisema hapa nina kikosi bado mimi nitakuwa najisifia mwenyewe, najibia kimvuli changu.
Kwani waamini?
Mimi nasema kikosi Simba sina.
Kwani uamini? Unaniambia kwamba una kikosi sasa hivi.
Ndio maana ninapokuambia, kwa sababu na kesho na kesho kutwa utasikia mwingine Chama.
Sasa hivi una nini? Kwani kuna wengine wanatakiwa bwana?
Eh?
Kuna wengine wanatakiwa.
Kwa fununu nishaziona pale Chama anaweza kaondoka muda wote, Maema namuona kabisa kuna dalili hizo. Sasa utaniambia kitu gani?
Una kikosi.
Eh, sina kikosi. Tuache hivi hivi tunajenga msingi.
Hicho hicho ulichokuwa na CV bado kipo.
Kipi?
Hicho hicho ulichokuwa nacho.
Sasa hicho hicho kilichokuwa nilipotoka msimu ule, sawa, mimi nilizika nacho kabisa kabisa.
Hata wapya pia wapo.
Eh?
Wapya wengine si wapo.
Unajua siwezi kumsifia mpya shehe ikiwa mimi sijamuona.
Kwani hujawaona wachezaji wako?
Watoto wadogo siku zote wanasifia kusema baba yule mwanamke nimempenda, mzuri, lakini hajawahi kukutanishwa hata na bibi yake mzazi.
Ndio. Hajawahi.
Sasa kama ukimkuta kilema, maumbile anaweza kuwa kama wewe ulivyo, utakubali?
Du. Ehe.
Eh? Zamani wazee wetu walikuambia kwanza chachua kidogo. Kwa lugha nyepesi, chachua kidogo.
Kwa hiyo tuonje kidogo.
Unaelewa vizuri? Ndio utajua kwa nini maana yake.
Ndio.
Ndio hili tunalokuja kulisubutu. Huwezi kuniambia hivyo wachezaji wa Simba walioingia wageni hapo hujawaona, hapana. Ndio kwanza msimu unaanza. Kwa hiyo bado sijaona au bado sijawahakiki.
Hujawahakiki bado.
Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sijawahakiki, siwezi kusema nina kikosi kipana. Nataka nione. Doumbia ndo kama vile unavyoona mpira wake anaocheza. Sasa siwezi nikasubutu kusema eti juzi na jana Doumbia leo kabadilika. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli. Hii bado waangalie kikosi cha Simba. Tunahitaji matokeo mema, tunahitaji matokeo ya ligi.
Okay.
Yeah.
Sasa lakini wewe uamini katika ubora wa wachezaji wako watakaobakia hapo kina Doumbia wakina nani hao wapo wengi.
Mimi nilikwambia mapema tu Doumbia warudishe kwao, kwa sababu mwanzo wa timu kwa huwa inapoendea mlama hapo. Yaani hapo mimi kwanza sitaki unitajie. Sio kwa ubaya tu, lakini kwa Dumbi sitaki unitajie.
Utaki.
Yaani kwa Dumbi kama ile biashara umehangaika na pesa yako ukaanze msingi, alafu unaenda kupigwa Mwanza samaki waliobunda, ndo hii.
Kwa hiyo mmepigwa kama mmepigwa kwa hiyo.
Unasema? Ndo maana yake kakata msingi.
Nataka kuniambia katika saji zote mmefanya hiyo ndio mmepigwa hiyo.
Yaani katukatisha msingi na tushafeli.
Lakini mapema sana sasa hivi.
Eh?
Ni mapema sana.
Shehe, huwezi mwanajeshi ukaniambia eti msubirini kwanza, mazoezi alikuwa hajakaa vizuri anapiga squat. Haiwezekani. Sio, umeelewa? Ukisajiliwa tayari uko kambini, tayari wewe natakiwa kazi. Nikuachie muda kwenda wapi?
Kwa kujipanga.
Eh? Kujipanga na nini? Kujipanga kwenu upotoka. Sio hapa.
Ligi ndio imeanza maana.
Eh?
Ligi ndio imeanza.
Ndio atakaa benchi. Watafutie mchezaji mwenye namba yake tuondoke. Yeye tunamsubiri, tutakutana naye kwenye mazoezi, atasema mwenyewe kwamba sasa niko tayari.
Mbona Shalulile mbona anakosa kosa sana magoli naye?
Eh?
Shalulile naye mbona anakosa kosa sana magoli?
Mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Mchezaji kama mchezaji utamuona tu.
Utamuona.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Mchezaji utamuona. No mistake no goal, kwa sababu kitu kimoja kinakuja. Stiti ngapi alizokosa? Unaweza kusema karibuni 5, 4, 6 zinaenda.
Ehe.
Sawa?
Aha.
Lakini angalia Shalulile jinsi anavyokuwa kati, anavyohangaika na zile anazokutana nazo miguuni. Lazima tuseme katika ubora.
Jana one mistake one goal.
Ubora wa mchezaji ni kuhangaika. Sawa eh? Si kupoteza. Kwa hiyo atapogongana nacho ndio hapo.
Ndio hapo.
Sasa uwezi, ndio maana nikwambia binadamu hatufanani. Alichokuwa nacho Shalulile anacho, alichokuwa nacho Doumbia anacho. Lakini alichokuwa nacho Doumbia kwa hapa au ligi ya kibongo hapa hatuwezi sisi. Kwani kuna shida che imekuwa lazima?
Alichokifanya kama alichokifanya Shalulile jana, one mistake one goal.
Ndio maana ninapokuambia ndio mchezaji anavyotakiwa. Eh? Lakini mchezaji paka leo uniambie bado nasubiri, nasubiri nini na ligi chaanza? Dirisha linafungwa.
Unasubiri afunguke.
Eh? Kwa maana hiyo hii nasubiri ndio ukae na kitu kibovu na uumie katika ligi yako iwe mbovu.
Kwani shekhe, vitabu vya Kiislamu pia sio wanakwambia muhimu kusubiri.
Eh? Muhimu kusubiri, kuna wakati wake na muda wake shehe.
Subira ndio ina baraka.
Sijui umeelewa? Unaweza ukasubiri vivyo ukalisubiri jambo ambalo lisokuwepo.
Kumbe.
Subira iwe na akili, sio subira ukafanya hapo una akili. Na vote Mwenyezi Mungu alikwambia fanya vitu kwa akili.
Okay.
Sawa? Wewe unatoka hapa mpaka unaenda buchani ushajua kabisa ile nyama. Ila ukitaka kuiulizia sasa imechinjwa wapi, huyu alochinja Muislamu, wewe ndio ushaipa dhambi au utapata dhambi. Usitakiwe maneno yawe mengi. Kiislamu kwamba huyu ushaona tumefanya subira lakini bado hatufai. Swala si hilo tu che.
Ah, kwa namna hiyo Tayari.
Subira tutamwekea sana. Subira tushamwekea sana. Lakini iliyobaki sio subira tena. Tunafanya dhambi sasa. Yaani kwamba unajua kabisa mtu anafanya kibaya lakini wewe bado unayo.
Kwa tafsiri yako kusema una kikosi sasa hivi hapo ni ipi wewe?
Naam.
Tafsiri yako unasema sina kikosi sasa hivi.
Sina kikosi nina maana sijaona muunganiko wa timu.
Hujaona bado.
Sijui umenielewa. Ndio maana kusema bado sina kikosi. Sijajua kwa sasa hivi, nataka nione walimu, mfano mechi ya leo nione uchakalikaji wa wachezaji na sio kunifurahisha mimi. Mauma tumesimama kuitizama Simba kwa awamu nyingine. Leo hii tuiangalie upana wake. Inafanya nini? Sijui umenielewa? Ndio maana kusema sina kikosi, sijaona, bali nimesikia tumefungwa, nimesikia tu tumefanya hivi.
Bado hujaona. Yote
Sasa nataka nione.
Kwani hujaona mmecheza Rwanda huko zile mechi karibia si nne zote zile, mmekuja pia mmecheza pia hapo naniliu Simba Day, mmekuja tena mmecheza hapo Ngao ya Jamii ndio mkachapika.
She, hii Kagame hata ingekuwa tumecheza na timu ya Rwanda tukacheza hii Kagame.
Bado hujaona?
Yaani labda Rwanda ndo tungecheza hili kombe, tunasema ngao ya jamii na Rwanda. Mimi ningekuwa sina shida. Tunaongelea hapa she Tanzaniano. Sijui umeelewa eh? Lakini ingekuwa hii tumepiga na Uganda, mimi singekuwa na shida. Au mchezaji uniambie kwani hujaona Uganda? Mimi sina shida na Uganda kabisa. Shida iko hapa.
Ipo hapa shida.
Najua mpira Tanzania mgumu. Na mwepesi wa mpira hapa utamuona. Si tunaona hawa kina Chama.
Okay. Ni sehemu gani ambayo wewe hujaiona bado?
Ya wachezaji.
Ni upande gani labda?
Ya wachezaji katika namba zote sijaziona.
Katika Zote hujaziona.
Zote. Chama karudi kuwa mtoto. Sijui Yaula karudi kuwa mtoto, ndio maana nasema sijaona muunganiko wa Simba tangia ianze hii ligi.
Bado.
Sijaona. Pamoja timu ya Simba ipo, ila sijaona muunganiko wa timu.
Naona maneno mengi ya sasa hivi yanatoka baada ya kufungwa kigoli kimoja na Yanga tu.
Kufungwa?
Kigoli kimoja na Yanga tunasema maneno hayo.
Yaani siku zote mcheza mpira usiseme nimefungwa na Yanga. Kwa nini nimekosa ngao ya jamii? Na kwa nini hata mashuti matano kwa Chama Aula? Mashuti matano apige golini tu kwa Diala. Hakuna. Kweli hiyo Simba?
No shoot on target.
Ndio maana nakwambia sijaona. Ilikuwa ile tu au ndio mwendelezo tunaokwenda nao? Kwenye ubovu lazima tukosoe.
Ila Yanga kikosi wanacho.
Sasa aloshinda nani sasa?
Si Yanga.
Sasa muone kushinda sio muone kikosi.
Kwa hiyo mna kikosi, Yanga wana kikosi.
Sasa kwa nini nizungumze uongo?
Hebu kesa Yanga no? Ndio wana kikosi.
Kikosi ya kipana cha kwao, si tumefungwa. Sasa usikubali ligi utake nini? Ugomvi. Tumefungwa na timu yao iko vizuri. Tumezubaa ametuadhibu. Sasa mwenye kikosi kipana ndo kazibu.
Kwa hiyo Yanga ndio kikosi kipana, Simba hana.
Ndio maana kwa kutuadhibu.
Okay.
Ndio maana kutuadhibu, maana kuadhibiwa timu wamejua kosa lako na kikosi kipana. Na Mongo na Yanga imecheza, mwenye kikosi kipana kashinda, lazima ukubali kwamba watu wana kikosi kipana na wazidi kuboresha upana.
Alafu nyie
tuko pale pale.
Kikosi hamna.
Hatuendi haturudi. Sasa utasemaje hilo jambo? Lazima tuongee ukweli. Tuongee ukweli na tunaongea ukweli, mpira tumeucheza. Mimi nimecheza hizi timu, sijabahatika kwenda Simba na Yanga. Lakini hizi timu zote ndogo ndogo unazozijua nimepiga mpira. Na wanaonijua na kunisikia wanajua kabisa jamaa mpira kapiga.
Ina maana mpira unajua vizuri kwamba Timu hatuna timu.
vizuri. Uwezo ukaniwekea mchezaji akisimama tu pale. Nikimrushia mpira mara kwanza najua hili bonge la mchezaji. Mara ya kwanza tu.
Mara ya kwanza.
Sasa nikikufananishia ukimwona Doumbia alivyo, ukimwangalia anavoruka kichwa chake tu juu, unamjua uzito wake uko wapi na udhalili uko wapi. Anavotaka control mpira wa chini unamjua shida yake iko wapi.
Wolves muungana Doumbia uzito wake uko wapi?
Yule ana uzito wa mwili mzima shehe.
Du.
Sasa ndo maana kumwambia akapumzika anaweza kuumia, mpira wa bongo na shida. Akaumia mapema kwa sababu mzito.
Oh. Okay.
Ni hayo tu shehe.
La mwisho la kumalizia sasa kuongea na viongozi wako.
Mimi la mwisho kuongea na viongozi, waangalie, wapambane. Tunataka timu isonge mbele. Simba kama Simba Sports Club tunataka kikosi kipana na tusikubali majaribio mchezaji anakuja kuchukuliwa kiholela. Kama hatuwezi tumwache mapema akamchukue huko. Kama si alikuwa kwao Kigali akachukuliwe Kigali. Kama alikuwa Mzambia si wapi akachukuliwe huko. Lakini mambo ya kuacha kuruhusu mpaka tawi linakwenda kambini. Hivi vitu bwana sisi hatuvitaki.
Ile ni tawi.